Mimi ni shukuru kwa Baba Askofu kwa ibada njema. Mtuwie radhi, tumechelewa kidogo kwa sababu ya ratiba nyingine, lakini tulitamani tungekuwa wote tangu mwanzo. Na pia nashukuru sana Baba Askofu kwa fursa hii ya kuzungumza na waombolezaji hawa, lakini pia nitoe pole sana kwa familia ya mama yetu. Kila mtu ameguswa kwa namna yake, wako wengine ni majirani, lakini hapa kuna ndugu wa damu, kuna kaka za marehemu, kuna mume wa marehemu, watoto wake na wajukuu. Poleni sana. Siku kama ya leo huwa kidogo maneno yanaishia njiani, kwa sababu pamoja na kwamba sisi ni wanasiasa huwa tunazungumza sana, lakini wakati wa majonzi hata hayo maneno huwa yanatuishia. Kwa hiyo niwape pole sana, lakini tunapokuja kushiriki misiba kama hii, Baba Askofu amezungumza, ni kweli nikiwepo huwa najitahidi kuhudhuria, lakini ni wazi siwezi kuhudhuria misiba yote. Na kwa namna hiyo hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana sana ndugu zangu wote wana Mbeya kwa ushiriki wenu katika msiba huu mkubwa, kwa sababu ukisema tu ndugu wakae peke yao watakuwa kila wakati wana majonzi, lakini tunaposhiriki na watu wengine basi wanapata faraja kwamba ndugu yao wameshindikizwa kwa heshima. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa ushirikiano mlioonyesha kwa familia hii, lakini hata katika misiba mingine ambayo hatupati fursa ya kuhudhuria, ninyi tunafahamu huwa mnahudhuria sana, na hiyo inatusaidia hata sisi viongozi kujua kwamba katika jamii zetu kuna mshikamano mkubwa sana. Kwa hiyo ninawashukuru sana sana, hata kama hamkutuona katika kila msiba, lakini tuko pamoja nanyi. Hata kama hamkutusikia kila wakati tukiwashukuru kwa ushirikiano wenu, lakini tunatambua wazi kwamba jamii tunashirikiana katika magumu kama haya yakitupata, lakini hata yale ambayo ni ya faraja. Na hata sisi tunapojitokeza kama hivi, familia inafarijika kwamba ndugu yetu ameenda kwa usalama. Na niwashukuru tena kwa yote yale ambayo baba mchungaji, baba askofu amezungumza. Neno moja tu labda ni ile kwamba sisi sote tujiandae. Huwa tunapenda kusema ni njia yetu sote tutaipita, lakini hakuna hata mmoja wetu ajuae nani anafuata kwenye hii foleni. Na kwa sababu hatujui nani anafuata, ni muhimu sisi sote tukawa tayari wakati wetu utakapofika. Na wengi wetu tunakuja kama hivi kwenye misiba, wengine pengine hata ibada pengine huwa hatuhudhurii, lakini mwenzetu akitutoka kama hivi, basi tunapata fursa ya kuja kanisani. Na mahubiri yanavyotoka basi, na tunapoona mwenzetu amelala, ni lazima abebwe na watu wengine, tufahamu hata sisi wakati wetu utafika. Wakati wetu utakapofika, tutapelekwa ibadani ama tutapelekwa wapi? Na je, watu watakuja kwenye huo msiba ama hawatakuja? Kwa hiyo tujitahidi sana kuishi kwa amani, lakini pia kuishi kwa ile namna ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki sana na niwatakie kila laheri wale ambao watakuwa wanasafiri, lakini pia ndugu zetu watakaoweza kushiriki mpaka makaburini, niwatakie heri. Mungu awabariki sana, na sisi tutakabidhi rambirambi kwa mhusika hapo hapo alipo, ili asipate tabu ya kuja mpaka hapa. Baba Askofu, tunakushukuru sana na asante sana kwa fursa ya kusalimu kanisa. Asante sana.
Nakuja katika misiba ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa ni neema, nafahamu wana kazi nyingi, sio kwamba hawapendi. Viongozi hawa wa taasisi mbalimbali, mihimili mbalimbali, wana kazi nyingi. Lakini mimi nikushukuru kipekee sana Mama Tulia. Nimekuwa nikifuatilia sana, umekuwa mwepesi sana katika matukio kama haya. Na hili ni lazima kuna kitu ndani ya moyo wako cha huruma kuwaona wale wanaolia. Mungu akubariki sana. Nasi tunaendelea kukuombea katika kazi yako na katika huduma unayoifanya. Mungu akubariki sana. Amen.
Wako watu wengine wakiwa na madaraka hawatuoni, lakini yeye pamoja na kuwa na madaraka tuko naye, tunaabudu naye, tunamwombea asibadilike, na tunawaomba viongozi wengine waige mfano wake, itakuwa nzuri sana. Baba Askofu, la mwisho Wengine wamesema wema wa mzee Mwanguku. Yeye ni msharika wetu wa Rwanda akiwa hapa na nyumba yake mtaa.